Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:28 hata 30 inasema, alafu Yesu akamwambia, wakati mutakaponyanyua mwana wa watu, mutafahamu ya kuwa mimi ndiye na sifanyi neno kwa mimi mwenyewe, lakini sawa sawa Baba yangu alivyonifundisha ninavyosema. Naye aliyenituma ni pamoja nami. Baba hakuniacha peke yangu, sababu ninafanya saa zote maneno yanayomupendeza. Alipokuwa akisema maneno haya, wengi walimwamini. Tunasikia maneno yake mazito. Kunyanyua mwana wa watu ni kusulubishwa kwake, ambayo kwa hakika ingetimia. Wakati itakapotokea, mutajua ya kuwa mimi ndimi, ni kusema mimi ni Mungu. Aliwaelezea juu yake na Baba yake, alisema, Baba yuko pamoja nami, wala hakuniacha peke yangu. Alisema siku zote alifanya yale yanayomupendeza Baba. Hakuna mtu mwingine anayeweza kusema hivyo. Alipendeza Baba kwa njia nyingi, lakini kwa mwisho alijitoa kwa ajili yetu. Kufa kwake kulipendeza Baba kabisa. Isaya 53:10. Waliposikia maneno yake, wengi walimwamini. Sasa mawazo. Wakati aliposulubishwa, jua lilitiwa giza, dunia ikatetemeka, pazia hekaluni likapasuka, na akida wa Roma wakisema, kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Amina.